Enough is enough. Hii mambo ya kuua watu ovyo ovyo kama kuku hii saa imekuwa too much na watu wanafaa wachukuliwe hatua. Ni kama huyu kijana Albert Ojwang. Kijana tu kwanza ndio kijana peke yake, imagine, kwa familia. Hata ukisikia babu yake ukanaongea yani mpaka usikiani una feel kama mzazi. Alichukuliwa kwa nyumba, alikuwa anakula hapo nje. Babake sema alikuwa anakula hapo mboga. Watu wakakuja ngapi? Nduthi tatu. Wakamchukua pale wakampiga pingu. Babake hata alimfuata, hata hakuoga mkono. Kulikuwa na nduthi ngapi? Tatu. Wakachukua kijana wakamweka katikati, mmoja mbele mwingine nyuma, wakampeleka. So baadaye kidogo, yani umechukua tu vizuri kwa nyumba, hata uko mgonjwa kidogo unasikia mtu amekufa. Hapa lazima ukweli ijulikane. Wale walimkujia kwa hiyo boma, nani alipeana orders aende kuchukuliwa? Wote ni kitu hiyo kitu DCI, si kazi kwao, ni kazi rahisi sana kujua. Kama ni hao wenyewe, hakuna mambo na kuficha. Watu wajulikana ni kama watu kama tano. Wale walimsafirisha kutoka hiyo station ya huko mpaka hapa Central, hao wote majina zao inafaa tujue ni nani na nani, ni nani na nani. Hatutaki kujua ati officers wa hapa, sio ati officers wa nini, tunataka kujua majina zao na wale walimbook. Uchunguzi imetokea, jamaa kumbe hata alinyongwa, kuna injury za kichwa, yani ni jamani alistrangle. Do you imagine ni haki gani hiyo? Nani kwa ruhusa ya kuua mtu? Ah, watu tunataka majina zao, watu wachukulie hatua, hata wafai hata kufungwa, waletwe sio raia, tudili nao ndio wajue. Imagine kama ni mtoto wako amefanywa hivyo, kwanza the only son. Boss, kazi watu wachunguzwe wanajulikana. Na kama hamjui kuchunguza hii maneno, inataka kwa Inspector Mwala tuonyeshe vile inafanywa. Kuna mambo hata kuua mtu kama kuku hapa. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo ni justice for Albert Ojwang.
Nataka kuongea na hawa watu wa marafiki wetu, watu wa Luo Nyanza. Naongea na watu wa Migori, Homa Bay na hata hiyo Nyanza. Nataka kuongea na nyinyi. Unajua nyinyi mnasemaga kwa ukweli Mkikuyu anakuwaga na kabila. Mkikuyu anaga kabila. Nikupee siri. Mkikuyu anaga ukabila. Juu sasa tukisema ukweli ya leo, ule mtu alitoa hiyo motion wa mbele kwa bunge ni mkabila gani? Alikuwa ni mkabila gani? Alikuwa ni Senator Methu. Huyo mtu ndiye ameanza kuongea hiyo mambo. Hata watu wa Migori, maseneta wote, hakuna mtu ameongea hiyo mambo. Ule mtu ameanzisha hiyo kitu ni mtu wa mlima, Senator Methu. Ndiye ameanza kufuatilia hiyo mambo ya Ojwang. Na nyinyi mnasema tuko na kabila. Lakini wacheni niwaambie, sana sana hawa watu wetu wa Luo Nyanza. Unajua sisi tulikuja ama wabunge wetu kina Kimani wa Ichung'wah, hao walikujaga wakaambia Ruto, huyu mtu tumuimpeach, tuimpeach Gachagua. Gachagua hakuna hata watu wampendi huko. Huyu mtu tunamuimpeach by mwezi mmoja hawa watu watakuwa wamesahau. Hawa watu wanakaa kama ngere. Ama si tunakaa kama nguruwe. Si ni watu wa kusahau haraka haraka. Ha? Na unaona mpaka leo hii mambo hatujai isahau mpaka saa hii. Mpaka sasa Ruto yeye ukasirika nao watu sana. Juu anawaambia, si nyinyi mliniambia watu watasahau, kumbe hao watu hawajasahau. Ha? Juu alisema sisi Wakikuyu tunasahau mambo kama nguruwe. Eh? Ni siku mbili siku tatu tusahau mambo ya Gachagua kabisa, tuanze kusema Ruto tosha. Sasa nataka kuambia hawa watu wa Ruto wa Luo Nyanza. Sasa nataka tuone nyinyi ama mtasahau na hii mambo. Juu nasikia kina Gladys Wanga wameitwa huko. Wakasema hawa watu tu ni mdomo wanapiga. By mwezi mmoja hawa watu watakuwa wamesahau hiyo mambo. Na kwa ukweli sasa tunataka tuone kati ya Wakikuyu na Waluo ni wagani usahau haraka kama ngere. Sasa tutaona ama ni nyinyi ama ni sisi. Sasa hiyo ni mtihani tumepeana. Tuone labda nyinyi mtasahau na muanze kusema tena hiyo 10 bila break. Ama Ruto tosha. Sasa tutaona. Juu kwa kweli hii mambo ni nani ameongea? Ni mtu gani ameongea? Wa Migori, Homa Bay, ni nani ameongea mtu hata mmoja hii mambo? Ama ni mbunge gani ashaongea hii mambo? Na sisi Central hatujaisahau na hiyo mambo. Na Central leo hii hata mkiangalia by the way mikutano ya huko. Mikutano ya huko inaekagwa matenti. Na kwa hiyo mkutano mpaka uende na kadi na pesa kwa mkono. Juu wewe unaenda kusifu huyo mtu anaongea hapo. Sasa tutaona nyinyi ama hiyo mkutano ya nini mtakuwa mnaenda.
Sasa mjue sasa tunajiwekelea kwa ratili sisi na nyinyi. Na unajua wetu si kuuliwa aliuliwa, wetu wako. Lakini wenyu ni kuuliwa ameuliwa. Sasa tutaona ama mtasahau hiyo mambo. Sisi Central hakuna mikutano inapelekako kwa public. Ule mtu tumepee kupeleka watu mikutano kwa public ni Riggy G peke yake. Huyo ndio huwa tumemwambia public kila mahali kwa masoko wote aongeleshe watu hapo. Lakini hizi zingine ni za matent na unaingia na kadi. Ukienda kusifu ule mtu unaenda kusifu. Sasa nyinyi tutaona ama hii yenu itakuwa ya matent ama bado itakuwa ya public. Sasa mjue tuko kwa ratili sisi na nyinyi.
Mwenye alitumana Albert Ojwang akamatwe, yeye alimtaka akiwa amekufa. Alimtaka ashikwe na amaliziwe. Hebu niulize swali, kwa nini the guy from all the way from Homa Bay, because ya kakosa kadogo hivi kama cyber nini comment, kwa nini kwa statement ya mtu, kwa nini akuwe transported all the way from Homa Bay to Nairobi over 400 km? Na Homa Bay kuna makoti, kuna police station, kuna kila kitu. So mwenye alimtaka Nairobi alimtaka ndivyo akuje ammalizie. Hiyo ni first statement na hiyo ni ukweli na tunajua hivyo. Kitu ya pili, Mr. President, ingekuwa ni mtoto wako amefanyiwa hivyo, saizi ungekuwa umenyamaza venye umenyamaza? Ama ingekuwa ni mtoto wa rafiki yako, a very close friend, ungekuwa umenyamaza venye umenyamaza? Tunasema justice ya Albert Ojwang lazima ifanyiwe, na isipofanyiwa watu wataenda kuitafuta kwa street, na hiyo tunaweza kuashua 100% kuwa hautapenda na hamtafurahia. So kwa hivyo fanya haraka kabla watu hawajakuja kutafuta hiyo justice. Cause huwezi niambia mtu kwa sababu ako hataki kusikia any contrary opinion, kwa sababu hataki kuwa criticize, ako na haki ya kushika mtoto wa mwingine aende auwe. Hii nayo damu, hii nayo mtalipia. Afadhali msikize venye tunawaambia. Simamisheni huyo mtu kazi, shika waliotumiwa, wapeleke wote kotini, wastakiwe na haki itendeke. Hiyo ndio haki watu wanasema. If hauja understand justice for Ojwang inamaanisha nini? Inamaanisha mwenye alitumana Ojwang ashikwe, wenye walimshika wote wakamatwe na wawachishwe kazi na wapelekwe kotini. Hiyo ndio tunamaanisha by justice for Ojwang. Failure to do that, Wakenya tutatoka kwa barabara na tutakuja kutafutia Ojwang haki yake.